Bonge la dada, dada. Huyu ni moja kati ya madensa ambao nadhani kwamba upepo wa ngoma ya Aviola bana umefanya akawa star, na kuna kipindi Mbosso alikuwa anasema kwamba bonge la dada bana ana show nyingi hata zaidi ya yeye ambaye ndio msanii ama yeye ambaye ndio mwenye nyimbo yake. Unakumbuka bana, kuna time Mbosso alikuwa anasema kwamba bonge la dada sasa hivi anapata bookings nyingi sana kutokana na video hii hapa. Sasa alipata pia fursa kipindi fulani huyu bonge la dada kufanya mahojiano na kituo cha Clouds FM kule Tanzania, na akakiri kabisa kwamba anatamani kufanya kazi na Ali Kiba, tofauti na kazi ambazo amezifanya na Mbosso, anatamani kabisa kufanya kazi na Ali Kiba. Na nataka nimnukuu kitu ambacho alikisema kwenye interview, alisema kwamba sijafanya kazi na wasanii wengi na wapo wengi ambao sijafanya kazi nao, na sababu mmenipa nafasi ya kutaja msanii mmoja, nitamtaja Ali Kiba, maana ni moja kati ya wasanii ambao natamani kufanya naye kazi. Sasa Queen Fryson bana, ambaye ndio bonge la dada, alisema hivyo kupitia mahojiano. Alikuwa ameulizwa kwamba kando na Mbosso kuna msanii gani mwingine ambaye unatamani kuja kufanya naye kazi, akamtaja Ali Kiba. Sasa bana, Ali Kiba alikuja kujibu pale chini kwenye comment. Yani kuna hii comment ambayo ilitoka kwa Ali Kiba, lakini comment yenyewe bana ilikuwa neno moja tu, alafu neno la kizungu, alafu akaandikaje, unajua, run. Hey, ladies and gentlemen, run tafsiri yake ni kwamba kimbia. Sasa mashabiki wanajiuliza, huyu Ali Kiba anamjibu bonge la dada kumwambia kwamba akimbie. Watu wanashinda kujua akimbie kuelekea wapi? Akimbie kuelekea kwa Ali Kiba waende wafanye kazi, ama akimbie kabisa kutoroka Ali Kiba? Wewe ni shabiki wa Ali Kiba, si ndio? Naomba unisaidie kabisa kutafsiri. Mimi sijaja hapa kukupa tafsiri ya hichi ambacho alikisema Ali Kiba. Nimekuja tu kukupa habari kwamba Ali Kiba alijibu comment pale chini baada ya bonge la dada kusema kwamba natamani kufanya naye kazi. Ali Kiba akaja akajibu akasema kwamba bidada, kama vipi kimbia, run. Sasa ni comment ambayo kidogo imewachanganya watu na imewacha mashabiki njia pana, wanashindwa kuelewa Ali Kiba alikuwa na maana gani kumwambia bonge la dada akimbie. Sasa sijui bonge la dada pia atakuwa ameelewa vipi kutokana na hii comment, lakini kwa kweli ni shabiki wa Ali Kiba, naomba unisaidie kuchanganua maana kubwa ambayo Ali Kiba alikuwa anaimaanisha kwa kumwambia bonge la dada akimbie ni ipi?